Of the divine connection, or rather the divine of God is with you or upon you. Inamaanisha sasa si wewe, eh? Si wewe. Kenye kiko sasa ni Mungu afanye kazi. Na Mungu anaweza kukupeleka popote, anaweza kukufanya chochote, anaweza kukuinua popote. Si mtu aseme amina. Hata kama kuna mambo mengi ambayo ni ya kuvunja moyo, as long as there will be that divine connection, just trust me ya kwamba Mungu atatengeza kule ambako hakuna njia, na Mungu atawezesha yale ambayo hayawezekani. Sasa kama ni hivyo, that is how now the word comes, enlargement. Maana neno ambayo naongea hapa ndio tutaingia pale, inasema enlarge. Na inaposema panua hema yako, ni kusema kwamba peana nafasi. Kama ni Mungu anafanya kazi, sio wewe, mpe Mungu nafasi, give God room. Na unapompa Mungu nafasi, Mungu atajaza. Si mtu aseme amina. Lakini kama hujampa Mungu nafasi, unataka Mungu akubarikie wapi? Mpe Mungu nafasi ili Mungu akutendee. Na kama utamwaminia Mungu, Mungu anatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. So I would desire kama ningepewa na mitambo wetu katika Isaya 54, nitasoma hapo alafu baadaye nitaingia katika somo rasmi. Isaiah 54, and maybe I don't know whether we go to verse number 2 or what. Isaiah, yeah, let me answer na 51. I mean 54 verse 1. Inasema pale, imba wewe uliyetasa. Hii inaambatana na hii ambayo tumeongea kwamba ni mwaka wa neema na kibali cha Mungu, alafu inasema ni mwaka wa kupanuliwa. So hapa inasema imba wewe uliyetasa. Hata kama iwapo wewe umekuwa kwamba umeonekana kama huwezi, hata kama watu kuna mahali au kona walikuweka na wakaona kwamba wewe uko katika maeneo ya kaburi, sahau. Leo maandiko inasema imba wewe uliyetasa. Yaani watu wamekushuhudia kwamba wewe hauwezi, au hauwezi kuendelea, hauwezi kuzaa, hauwezi ongezeka. Wazo ya pili, wewe usiyezaa, uliyetasa tunapewa tafsiri yake ni kwamba ni wewe usiyezaa. Kama kuna mambo ambayo umejaribu mwaka jana, haijalishi ripoti gani ambayo ulipokea, lakini mwaka huu nataka upokee ripoti kutoka kwa Bwana. Si mtu aseme amina. Kama ulipokea ripoti baya ya kukuita tasa au yeye ambaye hawezi kuzaa, mwaka huu natangaza kwamba utazaa. Tumekumbushwa asubuhi katika John chapter number 15 verse number 1 ya kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Alafu natumai aya ya pili alikuwa pale, aya ya 4 alisema pale ya kwamba kama tutaambatana na ya pili hatuwezi kuzaa matunda bila yeye. Lakini tunapoingia katika aya 4 alipotaja inasema kwamba ndipo tutakapoweza kumzalia nani? Mungu mazao. Alafu inasema kwamba mzabibu usipounganishwa na mti au tawi lisipounganishwa na mti halizai. Sisi ni matawi, lakini mzabibu ni nani? Haleluya! Jana nilikuwa natazama filamu mingine ambao wameleta, huwa kuna nyingine huwaga sijui wanaita nini, walikuwa wanajaribu kukuelezea mambo ya zabibu, na mwenye alikuwa anaelezea akatupeleka mpaka Tanzania. Huku ndiko ambako zinamelea, kama umeziona zinaletwa hapa Kenya. Halafu nikaona penye wanaonyesha penye wanakata mitaro, halafu akaonyesha penye ambapo wanapanda na namna ambavyo mishe inachukua ni muda gani inachukua ndio iweze kuanza kuwa hapa, inaweza kuleta matokeo. Mimi nasema wapendwa, tushikamane kama tunataka kuzaa matunda. Na kama unataka ndani yako kuweza kutoka kitu, lazima uungane na mzabibu. Na tawi likishatolewa kwa mzabibu mpaka liunganishwe tena. Kama zisipounganishwa halizai. Si mtu aseme amina. So leo hii neno ambalo tunalipata pale ni kwamba imba wewe uliyetasa, wewe uliyezaa au usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba.
Jamani, mwaka huu simubadilishe wimbo. Kama wimbo wako ulikuwa kusema haiwezekani, si mwaka huu anza kusema inawezekana. Ni nani walikuwa wakati wa NARC Kenya? Wakati walipokuwa wanakuja wakishukua ndio washukua usukani, wimbo ulikuwa unaimba unasema yote yawezekana. Sitaendelea zaidi ya hiyo, lakini nasema yote inawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hallelujah. I believe with God all things are possible. Kama unaamini lazima ubadilishe wimbo. Kama watu wa siasa wanajuanga namna ya kutia motisha ni kuweka wimbo ambao unalingana na wakati, hata wewe badilisha wimbo. Msemo wako lazima ubadilike. Msimamo wako lazima ubadilike. Imani yako lazima ibadilike. Si mtu aseme amina. Na niseme kitu. Wakati mmoja nilikaa na wahubiri fulani. Si mnaonaga napenda sana kusisitiza na mkono. Nikasikia wameniambia, lakini usitumie hiyo mkono wako wa kushoto. Maana kwetu sisi hatutumii hiyo mkono wa kushoto. Mimi mkono huu wangu naona ni kwamba, by the way, mamangu alikuwa wa kushoto. Alafu na ndugu yangu wa mwisho ni wa kushoto. Hata nami naona ni penye tu ya kwamba situmia kushoto, lakini katika kusisitiza nasisitiza na kushoto na kushoto. Kwa hivyo siamini huu mkono una laana. Naamini mkono una baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. So leo nataka kusema ya kwamba kama jinsi ambavyo ilivyo ada, ni kwamba kama wewe unaamini kwamba mwaka huu ni mwaka wako wa kuzalisha, ni mwaka wako wa kupanuka, basi kutoka sasa paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu. Hata kama ulikuwa unatumaini, pokea tumaini. Kama wewe hukutarajia, tarajia. Kama ulikuwa huoni, anza kuona. Woo! Haleluya! Anasema nini? Wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Mi nasema hata kama huna mtu wa kukusaidia, hata kama hujulikani, hata kama huna msaada wowote, watoto wako watasoma. Nasema watoto wako watasoma na wewe utanawiri. Si mtu aseme amina. Hata kama mahali unafanyia biashara ni shoshoro, Mungu atawaelekeza, maana ni wakati wa divine connection. Mungu atawaleta wateja hata mahali palipojivisha. Kama watu hawakujua biashara yako wataitambua. Kama watu hawakupenda bidhaa zako wataanza kuzipenda. Hata walio mbali wataulizia. Na wengine ndio wataanza kukutangaza ya kwamba nilienda kwa mahali fulani, wacha nikuelezee. When God is at work, it is not business as usual. Mungu anapofanya kazi sio biashara kawaida. Hapa kuna utofauti. Leo hii nataka kuamini kuna watu wanainuliwa. Unajua nimependezwa na wakati huyu binti alipokuwa hapa akitangaza out of 70. Eh? Kwani hamkuwa na watoto nyinyi? Eh? Out of 70? 70, very good. Daktari, thank you. Huyu alikuwa mnene wa hesabu kabisa. Out of 72 amepata 60, 67. Gaivava. Si huyu amepita? Na ametoka wapi? Wapi? Mimi naamini kwamba kutatokea madaktari hapa. Kutatokea mainjinia hapa. Woo! Tutaanza kupata wanasheria hapa. Tutapata mawaziri hapa. Hata makatibu wakuu watatoka hapa. Wakurugenzi wakuu watatoka hapa. Washauri wakuu watatoka hapa. Si mtu aseme amina. Na kama unaamini, barikiwa katika jina la Yesu. Acha niendelee, nimetoka hapo. Nilikuwa nafanya introduction. Na wewe kwa nitakuwa nafanya kidogo, alafu natoka. Alafu ngoja kidogo. Maybe together hapo verse number 2. Maana hapo zimu yenyewe iko chapter number 2. Verse number 2. Verse number 2. Verse number 2 inasema kama unaamini, that is, panua mahali pa hema. Si mtu aseme amina. Kama unaamini verse number 1 Then verse number 2 inakupa ushauri. Wakati Yusufu alipokuwa Misri na akawa mfalme ameweza, Farao ameota ndoto na ikawa kwamba haelewi, na Yusufu akaja akatafsiri. Baada ya hiyo Farao aliwaambia wale mawaziri wake, ni wapi mnaweza kumuona mtu ambaye ana hekima wa Mungu mkuu kama huyu? Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu huyu anaonekana ni mtu ameonekaniwa, huyu tukampe nafasi, yeye ndiye atakayepangilia kutafsiri ndoto na maono na kutekeleza. Leo nataka kuamini kwamba kunahitaji watu ambao wana maono, watu ambao wanaona mbali, na wao ndio Mungu anataka kutumia. Si mtu aseme amina. So inasema panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vikingi vya hema yako. In other words, hata kama iwapo kutakuwa na uzito au ya kwamba pengine imepanuka zaidi, haitapelekwa na upepo. Si mtu aseme amina. Wale tuliokuwa nanyi pale kwa hema miaka hizo kabla hatujaingia hapa, ndio tuja hapa. Jamani, unajua siku moja kilitokea kivumbi masaa ya alasiri. Nakumbuka watu walikuwa wana haraka wagoja pale, palikuwa mwinuko kidogo, kuna mchanga mingi imetolewa hapo mahali kumejengwa. Sasa wakati tumeshamalizia na tuwatumia benches, watu wamekaa kwa bench, upepo ilitoka pande hii ikaja ikachukua ile ya kizuri zuri, ikaja ikachukua kale kahema, kakainuka miguu juu kama farasi, na miguu ingine inakaa namna hiyo, ikaenda mpaka juu. Kutoka hapo ndio unyongo ulianza kupatikana wa hiyo hema. Mimi nataka kuambia hema, unapoambiwa ukaze, lazima uikaze, maana usipoikaza kuna uwezekano inaweza bebwa na upepo. Leo inasema kama ilivyoandikwa pale ya kwamba vikaze vikingi vya hema yako, maana kuna mambo inaenda kutokea, kuna mambo Mungu anaenda kutenda. Na leo nataka kuamini kwamba ni lazima tujitayarishe, maana kuna baraka Mungu anaenda kuashiria. Si mtu aseme amina. Wakati wa mvua ya masika utakuta kwamba mara nyingi inakuja na upepo, na mara nyingine hata watu wajuagi kunatendeka nini, hata miti, hata miamba, hata nini huwa yatetemeka. Na manyumba, hata mashule, wale mmetoka katika Western Kenya na kwengineko, mnajua wakati mwingine hata pasi inaenda. Mwaka huu nataka kuamini kwamba Mungu anaenda kutubariki. Mvua ya masika inakuja. Panueni hema zenu, kaeni tayari, wekeni maghala tayari, maana mavuno iko. Si mtu aseme amina. Mwingine akikwambia oh, hakuwezekani, mwambie mimi naamini kama Mungu wangu anaishi, inawezekana. Because where we go wrong is when we have the second voice or second opinion. Alafu unakuta kwamba ulikuwa unaenda huku, unaona ni kama umekosea njia. Nataka kukuambia saa hii tumeanza mwendo na tunaenda. Na kama tutaanza vizuri na Mungu, tutamalizia vizuri. Si mtu aseme amina. Hatutabaki mahali tulipomalizia that first of 2025. That is my take. Hatutakuwa hapo. Mwaka ukiisha kutakuwa na utofauti. Si mtu aseme amina. Basi wacha nitoke hapo sasa. Niingie sasa kwa mahubiri. Alafu next time wakati mwingine pengine tutarudi na kuendeleza tena katika hiyo hiyo theme, maana ni theme ndio tunaendelea nayo. Okay. Theme, I mean, mada ya ujumbe wangu wa leo ijapokuwa ni hii hii ya theme, nimesema how to finish well. If you like it, how to finish well. Mtu anaweza anza jambo hata sasa tumeanza na kifika katikati anapotelea katikati. Unakuwa kwamba yaanza vizuri mkondo, lakini ukifika njiani haumalizii. Eh? How to finish well. Na hii inasaidia. Kuna miaka ile wanasema sijui around kitu kama around 68 there. Eh? Kuna jamaa moja katika marathon zile za kina Kipchoge Keino aliweza kwenda wa kutoka Tanzania wakaenda katika Olympic Games. Na majamaa Hao sasa nafikiri grupu ya kina Kipchoge walienda wakamzunguka na wakaenda wakamalizia. Lakini yeye kwa sababu alijua mwendo wa marathon ni kunaenda kiwango gani ndio uweze kuwa kwamba umeshinda. Jamaa alienda, wengine wameshamalizia mbio, na baada ya kumalizia yeye bado amebaki uwanjani peke yake, yeye anakimbia, anazunguka tu peke yake. Amekuwa sasa ni kama ni katuni nyingine ambayo imebaki kwa kiwanja. Lakini mwisho watu wa press walikuwa wanamuuliza, kwa nini wewe ulikuwa unakimbia paka mwisho, unakimbia paka mwisho? Si ungeacha, maana ulijua wewe umeshashinda. Kasema, nchi yangu ya Jamhuri ya Tanzania haikunipeleka, haikunituma kwenda katika Olympic, kwenda kukimbia tu, lakini walinituma niende nikakimbie na nikamalize mbio. Na uzuri watu wote badala ya kukumbuka mwenye alishinda walianza kumshangilia yeye. Si mtu aseme amina. Yeye ndiye aliibuka, sasa watu wanashangilia yeye, ndiye amebaki kwa kiwanja na ni wa mwisho. Mimi nasema hata kama wengine watakuwa wamekutangulia, lakini malizia vizuri. Kama iwapo wewe mwenyewe unajua mahali unaenda, usikate tamaa. Usiache kwenda mbio zako mahali ulipokuwa unakwenda, maana wengine wamemaliza. Hallelujah. Keep on. Keep on mpaka ufike. Na mimi naamini kwamba tutafika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu akasema ile makosa watu wanafanya ni kujilinganisha na wengine. Unaangalianga jirani zako, unaangalia sijui nani penye wamekaa, penye wameendelea, alafu unaanza kusikia shetani anaanza kuweka mahubiri ndani yako. Wewe unasemanga tumeamini, na huyu unaona hata hashughulikangi na mambo ya Mungu, na mambo yake inaonekana tu inaendelea kuwa mzuri. Wacha nikueleze, wakati Bwana atakapoweza kukuinua, hata wale walikuwa wanaonekana kama wanafanya vizuri kukuliko, wataanza kugeuka kukugeukia wewe. Si mtu aseme amina. Maana wakati Mungu ametenda, kila mtu atajua. Na wakati Mungu ametembea, kila mtu atajua. Si mtu aseme amina. So mada ya ujumbe ni namna ya kumalizia vizuri. How to finish well. In Ecclesiastes chapter number 7 and verse number 8. Kitabu cha Mhubiri 7 aya 8 nasema hivi, nitaquote: the end of a matter is better than its beginning. Mwisho wa jambo ni mtaalamu mwerevu ambaye anaitwa Sulemani mwana wa Daudi anasema kwamba the end of a matter is better than its beginning. Unaweza anza vibaya kwa unyonge, lakini jambo ya muhimu ni kumalizia. Make sure that you start whether in a row, maybe row profile, but at the end of the day ifike mahali ya kwamba, or rather row space, lakini at the end of the day utakuta kwamba umeenda kiwango ya kwamba umeenda paka ukaenda kumalizia. Mimi napendezwa na mbio za hawa watu ambao wanakimbia masafa ya bahari. Na niwaambie mbinguni, maana ni vizuri kuwaambia hivyo. Mnanisikiza eh? Mbinguni haitaki, wanaitwa spring what? Springers, eh? Sprinkers. Or sprinters. Mbinguni haitaki sprinters. Inataka wale ambao ni marathoners au long races. Watu ambao ni watu wanaweza wana kibali na neema cha kuvumilia na kungoja. Maana wale ambao wanaenda haraka, cha haraka pia hakikai na hakidumu. Lakini kile ambacho kinashokaa na kinachukua muda, nataka niwaambie kwamba hicho ndio cha kudumu. Si mtu aseme amina. Hata kama wengine umeziona penye zimeonekana, mimi nadhamini kwamba mahali unaenda utafika. Na kama utafika yako itakuwa bora kuliko ile ambayo umewahi kuiona. Si mtu aseme amina. Wacha niwaambie kitu. Ndio niendelee. Mimi nimejaribu kuangalia katika ulimwengu wa leo na mimi nashangaa. Huyu huyu Kohelethu akasema yale ambayo mnayoyaona leo yalikuwa, hakuna jambo jipya ambayo limechipuka. Ni kujirudia, anajirudia. Kama ni mitindo ya nguo ni ile ile ilikuwa.
Amini usiamini, inaenda inakuwa recycled, inaletwa baada ya kukaa, maana wanadamu wanasahau, wanarudishiwa ile ile ambayo ilikuwa mwaka juzi. Alafu wakija wanasema sasa hii ndio iko kwa fashion. And it is old fashion. Leo hii naona warembo au maqueens wanavalia maxis. Si ni kweli? Sijui kama nimeona mtu anaye hapa leo. Lakini ndio zinatumika. Maxi. Hata nilifikiri kwamba pengine wangeita ni ya Karua, maana Karua ndiye alitoka nayo wakati alipoanza kupigania siasa. Sasa unakutanga kwamba manguo ni hiyo hiyo inakaa kama maua. Mtu akiwa amevaa unakuta kwamba ni kama ni maua amevaa, maana nguo yenyewe ni lida kubwa na yenye maridadi. Unafikiri lilikuanga? Ndio hizo wakati wao walikuwa wanaita maxi. Hawa ndio walikuwa wanaita maxi. Leo hizi zinavaliwa watu wako katika fashion. Mnaona vyondo ambavyo watu wanaanza kubebea badala handbag. Hizi zingine zilikuwako. Sasa wanachukua vyondo zile zinakuwa modified. Alafu zinafanywa zinaonekana kama ni kitu cha kisasa. Alafu utakuta watu wanalinga nazo na hawajui zilivaliwa zilibebwa miaka mingi iliyopita. Wewe kwa hiyo unakuta wengine wanafaa hizi mnaita sijui ma high heels. Zilikuwako. Sisi tulikuwa tunafaa tunaita platform. Ile sijui ilikuwa inaitwa flare na kadhalika. Unaona hii magari? Saa hii gari kuna wakati nilikuwa naonanga wakati nilikuwa natembeanga siku hizo. Maana ni miaka kadha wa kadha. Ilikuwa inatembeanga na wadosi, ma directors wa serikali. Sasa leo hii inatembea na watu kama kina Mwai. Sasa ndio wamechukua chukua hapa ndio wanatembea nazo. Na wale wengine ndio wako nayo saa hii. Unaona kwamba saa hii sasa hii si gari. Ukiangalia unakuta kwamba sasa kuna magari ile ambayo imechomokea. Lakini nilishangaa. Nimeenda kwa garage mahali. Nikakuta Range Rover KPB. Hizo ni house zile kubwa. Na mimi nimeenda kupeleka yangu ikafanywa service kwa ikaangaliwa kule kwa garage. Na hiyo Range Rover KPB imewekelewa mawe. Leo hii watu hawatataka hii gari wanaona. Wanataka ile inatokea leo. Kama ni nguo ni ile ambayo inatokea leo. Ile ambayo ilikuwa kwa juzi hawana haja nayo. Mimi nataka niwaambie hivi. Mambo mazuri hayajatokea, yako njiani. Yale umeona bado ni kama maua tu ambayo yatanyauka. Lakini yale mazuri yanakuja. Na usione kama kwamba umebaki nyuma, kwamba umechelewa. Maana yako inakuja. Na wewe utakutana naye wakati wengine wanasema wanataka kubadilisha hilo ulikuwa unaona. Si mtu aseme amina. Si unataka kusema situwe katika wakati wa Mungu. Maana Mungu ni wakati nyakati zote. Mtu aseme amina. Leo nimeona manyumba yamebadilika. Walikuwa wanatumia manyumba zamani, nilikuta Wahindi walikuwa wanajenga nyumba hawaweki roof flat. Leo hii tena wamerudi kwa hiyo mtindo, sasa wameachana na mambo ya roof. Wameanza kujenga manyumba ghorofa flat. Nataka niwaambie dunia ni duara. Watu wazunguka huku wafikiri kwamba umefika mwisho, hujafika mwisho. Mimi nasema jamani, siwache tumwache Mungu abaki akiwa Mungu. Maana ni yeye peke yake ndio habadiliki. Haleluya! Utakuta leo maua yashipuka, yanyauka. Kesho wakuta yashipuka, yanyauka. Lakini Mungu habadiliki. Our God changes not. We believe in a God who changes not. Kama unamwamini Mungu ambaye habadiliki, kizuri kinakuja. Na usishikwe na kinyongo kwa sababu umeona mwenzako akiwa na kile alicho nacho. Maana kizuri kitakuja na kitakuja kwa majira yako na kwa ajili yako. Haleluya! Oh my.
The end of a matter is better than its beginning. So I found this way. Maana tumeanza mwaka. Ukitaka kujua uzuri wa nyumba ni foundation. The house strength and life is determined by the foundation. Ubora wa nyumba na maisha ya nyumba inategemea na msingi. Alafu baada ya msingi pia inategemea na material ambayo inatumiwa kama ni halali au si halali. Tusikubali kutumia mambo gushi. Maana mambo haya gushi ndio yanafanya watu wasiende popote. Let us be people of integrity. Watu ambao wanajua msimamo wao ambao wanamtegemea. Kama unamwamini Mungu, mngojee Mungu na Mungu atatenda. Si mtu aseme amina. Usiwe na haraka, maana huyo haraka ndio inafanya watu wanatumia material gushi. Kwani hamna habari ya kwamba kuna gari ya nyumba ilikuwa inajengwa ya ghorofa 16 ambayo ilikuwa hapa South C, ambayo ilianguka, na hata saa hizi kama wametoa wale watu walikuwa manusura wale walikuwa hapo ndani. Ghorofa 16. Shida ni namna ya ujenzi na material ambayo imetumika. Kama hawakutumia material sawa sawa, hiyo nyumba haina maisha, na imethibitisha, ndio maana imejileta chini yenyewe. Leo mimi nataka kusema wapendwa, kama unataka uweze kufurahikia maisha ya imani yako na hata maisha ya wokovu wako, usimwache Mungu na usiliache neno la Mungu na usiache kuomba. If you are built on those kind of material, then you are a firm and reliable building that can be dependent. Maana tayari umejengwa juu ya mwamba, umejengwa kisawasawa, na bila shaka hata chochote kitingike hakitaweza kukuondoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo usiharakishwe na wengine ati kwa sababu umeona kama wameenda mbele. Kama wewe unaishi, Mungu hajamaliza na wewe. Si mtu aseme amina. The other point is, the strength that makes the plane to take off enables it to stay in the air. Ile nguvu ambayo inawezesha ndege kutoka chini ya ardhi, hiyo ndio ambayo inawezesha ndege kwenda kukaa huko juu. Na imagine kabla ndege haijatoka chini, inaashwa, imeguruma, iliakishwa, ikaguruma, ikaguruma, ikaguruma. Kabla haijaanza safari, iliachwa kwanza ikiguruma. Inaguruma, inaguruma mpaka wanasema kulingana na ile nini yake kilometers ambayo inastahili kuwa imetembea, wanaanza kusema mwendo ule ambaye imeguruma tangia wakati ilipoanza kuguruma na haijatoka chini. Wanasema ni maili au kilomita either 1,000, wanasema ni kilomita maybe 200 au 300. Alafu kisha baadaye kutoka hapo ndio sasa pilot anaingia na anaiasha, anaielekeza ndio iweze kwenda kupaa juu. Si mtu aseme amina. So ile ambayo inawezesha hiyo ndege na uzito wake kuweza kutoka chini na kwenda kukaa huko juu ni ile uwezo iliyotoka nao hapa chini. Leo hii Kenya tutaanza mwaka huu ndio itamaanisha tunaenda wapi. And that one will determine whether you find yourself there come 2026 as you know it ends, or you find yourself in another position. So leo hii inategemea kwanza sasa unapokea nini, unaamua nini na unaona nini, mtazamo wako ni upi? Sianze kufunguka macho, sianze kuona unataka kwenda wapi, sianze kumwambia Mungu hapa ndio nataka kufika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla hujaanza kupaa huko juu, anza kuona ukiwa hapa chini. Ukienda huko juu tayari umeunganisha mtambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. The other point is, first of all, acknowledge the Lord of the universe, the creator of heaven and earth. Jambo la kwanza, mtambue Mungu Mwenyezi, Yahweh, the creator of heaven and earth. Ukiwa umemtambua yeye kama Mungu, Nataka nikuambia kwamba utaenda. Point number 4. We go to Psalms 39 and verse number 4. Nataka sasa niende kwa haraka. Zaburi ya 39 na aya 4 nasema, show me, O Lord, my life's end and the number of my days. Let me know how fleeting is my life. Kiswahili chasemaje? Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Si Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwandishi napenda maoni yake, manake anasema ili kwamba asijifune na asije akachanganyikiwa. Anataka Mungu aweze kumjulisha mwisho wake. Imagine mtu anataka kuhesabu mwisho wake. Mtu mmoja aliweza kupewa mambo ambayo si ya kawaida, naye ni Ibrahimu. Ibrahim, maandiko inasema kwamba wakati alipomtolea Mungu dhabihu na akampendeza Mungu, Mungu alimvishulia mambo ya kizazi chake na hana hata watoto. Alafu akaanza kuona kama ndoto, maono. Anaambiwa kwamba wewe nitakupa mzao na mzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari au nyota wa mbinguni, jinsi ambavyo hawahesabiki. Alafu anarudi anamwambia, na kutoka hapo hawa mzao wako ambao nimekubariki nao watamiliki wengine, wao hawatamilikiwa. Hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa. Wao hawatakuwa watumwa bali watakuwa mabwana. Si mtu aseme amina. Baada ya kuambiwa akaambiwa, na baada ya hiyo wataenda katika nchi ya kigeni. Ni maono bado anaonyeshwa ya, na watakaa huko katika karne 4, meaning 400, now, 400 what? 400 years. Karne 4. Imagine unaambiwa mambo ambayo ni ya miaka 400 na haijafanyika, na wewe wala hautafika huko, lakini Mungu anakuambia yale atakayokuja kutokea. Alafu anaambiwa hawa watoto wako watakuwa watumwa, na katika nchi hiyo watakaoenda bila shaka wataweza kuzaana na wataongezeka, na baada ya kuongezeka ile taifa ambayo wako ndani yake itaanza kuwaonea na kuwapa mateso. Na baada ya hiyo Mungu anaongea mpaka mambo ya mwisho ya kila kitu, ya kwamba nitawatoa katika nchi hiyo wakiwa na utajiri mkubwa. Si mtu aseme amina. Mimi nataka kusema hata kama kuna mambo ambayo unapitia nayo huyaoni, Mungu anaona. Kama kuna mambo huoni ya mwaka huu, Mungu anayajua. Kama huoni mwisho wa mwaka, Mungu anajua mwisho wa mwaka. Si Mungu angetuneemesha, si Mungu angetuonekania kama baba yetu Ibrahimu. Haleluya! Akatoka hapo akaja kwa Isaka, vile vile akamnong'onezea the same walipoandamana. Mimi nataka kuamini Mungu huyo wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo ndiye Mungu wetu, na iwapo tunaweza tembea naye sawa sawa, wapendwa, hatutapotea na bila shaka hatutaangamia, na niseme kusema hatutaaibika, maana makusudi ya Mungu lazima yatendeke. Wakati siku zilipotimia miaka hiyo aliyotaja, sikiza, tayari ameshamtoa Mose kutoka kwa Farao na akatoroka akaenda nyikani na akakaa kwa yule ambaye alikuwa ni baba mkwe. Na kisha baadaye, baada ya 40 years, bado Mungu anaendelea na maono yake na anazidi kutekeleza. When 40 years was real life, maandiko inasema Mungu akamtokezea Mose akilisha kondoo wa mkwe wake Jethro, ambaye aliyekuwa ni kuhani wa Midiani. Na maandiko inasema Mose akaona maono mchana, anaona kichaka kinachomeka lakini hakiteketei.
au ukipenda kwa lugha nyingine sanifu, hakiungui. Yaani anaona moto na kichaka kinachomeka, lakini hakiteketei. Akasema nitasongea niweze kuyaona maono haya makubwa. Na alipokuwa ataka kusongea akaambiwa, ngoja, hapa mahali ulipo ni mahali patakatifu, toa viatu miguuni mwako. Mambo sasa lazima yabadilike. Jina la Bwana libarikiwe sana, maana mission ya Mungu inatekelezwa. Akaambiwa mahali ulipo ni patakatifu, vua viatu miguuni mwako. Na mahali aliposogea sauti ndipo ikatoka, kasema, tazama, mimi nimeona na nimesikia kilio na mateso ya watu wangu. Si mwaka huu Mungu angenena? Si leo hii Mungu angenena juu ya maisha yetu? Si Mungu angenena juu ya watoto wetu? Si Mungu angenena juu ya hali ya hifadhi yao? Si angenena juu ya masomo yao? Si angesema juu ya matamanio yetu? Kwa sababu yeye anajua, he is all knowing. Imagine after 400 years ndio anakuja kumtokea Mose, anamwambia nimeona, nimesikia, maana Mungu ni mwaminifu. Mimi nataka kusema kama tutatembea na huyu hatutapotea na hatutakosea, na hata kama wengine watakuja kinyume chako hawatafaulu. Si mtu aseme amina. Wakati wengine wanakutaka kukuteza, kumbe wanakupeleka katika ahadi za Mungu. When the hard times come, itakuwa kama utungu wa kukusongesha katika hatima zako. Wakati wana wa Israeli walipotezeka, majira hayo ndipo ambapo utungu umetokea, ili taifa la Mungu lizaliwe litoke katika utumwa. Si mtu aseme amina. Ndio maana hapo sasa Mungu anasema, tazama, nimeona mateso na nimesikia kilio cha watu wangu. So Mungu anasikianga na Mungu anaonanga, na dadangu usikose kumlilia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So Psalms 39:4 inasema, show me, O Lord, my life, my life's end and number of my days. Let me know how fleeting is my life. Yohana 1 aya kwanza mpaka 3. Karibu ishikane na mahali mhubiri wa asubuhi alikuwa anahubiri Yohana 15. Inasema hivi pale, lakini inatupeleka katika chanzo cha mambo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kiswahili umeniwekea? Yohana, Injili ya Yohana 1 aya kwanza mpaka 3. Ya? Nianze ya mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Verse number 2. Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Number 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ni vizuri kushika hii. Leo tumefundishwa kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli, na tukaambiwa kwamba tawi haliwezi zaa bila kuwa kwa mzabibu. Now we are going back to the drawing board or to the origin if you like it. So hapa tumeanzisha Yohana na tuanzisha kutoka mwanzo kututhibitishia kwamba Kristo Masihi yeye ni Mungu na alikuwa kwa hata wakati wa misingi ya dunia kabla haijaumbwa. Na hapa katika eneo hili anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. So kama unataka ufaulu na unawiri maishani, dadangu, usibaduke kwa Yesu. Si mtu aseme amina. Kama unataka udumu na uweze kufaulu, usikubali kubaduka kwa nani? Kwa Yesu. Na ninaomba kama mnaweza, kama kuna zingine zimefunga, kijoto kiko na najua ni hatari sana. Hizi dirisha hizi fungule, sukume kidogo huko. Dirisha. Unajua wakati mwingine tunajaribiwa tunazirudisha, alafu baada hata kule naona pia zingine ziko nini, ndio tuweze kupata hewa ya kutosha. Amen. Tumeona pale ya kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hivyo kama tunataka kunawiri, tusitoke kwa mzabibu.
Na Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Na kwa neno lingine imetumiwa kwamba ameitwa nani? Neno. Na alikuwa tangu mwanzo. Na ulimwengu uliumbwa kwa neno. Let's proceed. Then I can go to verse number 3. Verse number 3, audio man tulipokuwa. Let's move to Proverbs 14:26. Proverbs 14:26. Proverbs 14:26. Inasema hivi. Proverbs 14:26. 14:26. Inasema hivi. He who fears the Lord has a secure fortress, and for his children he will be a refuge. Huh? Nasemaje hapo kwa Kiswahili? Ya, kumsha Bwana ni tumaini imara. Watu wake watakuwa, oh sorry, imara. Watoto wake watakuwa na kimbilio. Lakini Kiingereza ukisikiza kenye nimeweka hivi NIV inasema vizuri hapa ya kwamba he who fears the Lord has a secure fortress. Fortress ni ngome, mahali ambapo ni kinga, yaani unalindwa na umetunzwa. Alafu inasema and for his children it will be a refuge. Na kwa watoto wa huyu mtu ambaye amefanya Bwana kuwa kimbilio lake, basi itakuwa ni mafisho au fishe. Yaani watoto wako watafishwa, watalindwa kwa sababu wewe umeweka tumaini lako kwa Bwana. Si mtu aseme amina. Wewe umemtegemea Mungu, nao watoto pia wanafunikwa na hiyo neema. When you honor God, God will also honor your offspring. Wale watoto wako, mzao wako watapata neema kwa sababu yako. Na no wonder ndio maana Abraham, mzao wake wote umepata neema kwa sababu ya Abraham. Leo hii nataka kuamini, niliwaambia wengine siku ya mkesha, hata nasi tumepata neema kwa sababu ya Abraham. Kwa hivyo leo hii kama Abraham alimfanya Bwana tegemeo lake na kimbilio lake, pia kwetu sisi kama wana wake imekuwa kimbilio, au Kiingereza kinachotumiwa hapa ambaye nakielewa vizuri chasema and for his children it will be a refuge. Watoto wakikimbilia kwa huyo watapata neema, maana tayari baba yao tayari amefanya Bwana kuwa kimbilio na tegemeo. Leo nataka kusema wapendwa, ikiwa utamtegemea Mungu, hata watoto wako watakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Mtu aseme amina. So watoto wetu wako salama. Proverbs 16:3. Mithali 16 na ya 3. Inasema commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Mkabidhi Bwana haja za moyo wako na mwishowe zitafanikiwa. Sijui Kiswahili cha aha. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mwaka huu ni mawazo gani ulio nao, ni mpango gani ulio nao? What would you desire to achieve? Ni nini ambayo wewe unatarajia mwaka huu tunapoanza maybe mwaka huu kabla hujaisha? Ni nini ungetaka uone Mungu amekutendea? Ni yapi ungeona kwamba umeweza kukamilisha? Si mtu aseme amina. Kama kuna maono ulionayo yakabidhi kwa nani? Na ukikabidhi kwa Bwana yatafanikiwa. So nataka kuamini kama kuna mambo ambayo tumeyakabidhi kwa Mungu mwaka huu, we shall not remain the same. Na kuna mambo Mungu anaenda kutenda, na mwisho wa mwaka tutapata ushuhuda. Si mtu aseme amina. I like this. Commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Iwe ni mjengo, iwe ni maono ya masomo, iwe pengine labda una mradi ambao unataka kuanza ama mengine kama hayo. Just commit it unto the Lord and be serious. Kuna mawazo mimi niko nayo na sina haja ya kuambia sana, lakini hiyo mawazo bado natafakari mbele za Mungu ili kwamba wakati ambapo Mungu atakaponiambia sasa kuchukua hatua, niweze kuchukua hatua katika njia ya kisawasawa. Kama tayari nimeshatambua ya kwamba jambo hili nimeongea na nani? Na Mungu. Na baada ya kuongea na Mungu sasa tunasema kwamba sasa Mungu tunakuongojea, tunakutarajia, tunatazama Bwana uje utende, na bila shaka Mungu atatenda kwa makusudi ya nini? Maana tumesema it is a year of what? Divine connection and enlargement. Mungu kama atahusika, Kuna maeneo ambapo wewe mwenyewe unaona kama hayawezekani, lakini Mungu atakuunganisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Aha. In Genesis, nataka niharakishe kwa sababu ya muda, pengine labda huenda ikawa nitakatisha. In Genesis chapter number 28 verse number 16. Verse number 16. Genesis, Mwanzo 28 aya 16. Leo nitateremka nikirukaruka hapo. Aya 16 inasema hivi. Nataka kuongea juu ya Yakobo. Mkesha niliongea juu ya Isaka. Na Yakobo ni mwana wa Isaka. So nataka niweze kuendeleza juu ya ukuu na uaminifu wa Mungu. So in Genesis 28 verse 16 inasema hivi kwa kimombo NIV. Inasema, when Jacob awoke from his sleep, he thought the Lord is in this place. And I was not aware of it. Jacob was on the land. Okay, so katika hiyo inasema kwa Kiswahili, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo pamoja hapa, wala mimi sikujua. Hapa ningependa kupambanua kitu. Wakati wowote ambapo mtu yuko katika heka heka za mwanzo na hajui mwisho wake unamalizikia wapi, anashanganyikiwa jiani. Yakobo tayari, maana nilihubiri hii kitu usiku wa nini, siku ya mkesha, nilieleza ilikuwa ni mzao wa nani? Ilikuwa ni mzao wa Isaka. Na unajua kwamba Yakobo aliweza kuzaliwa wakiwa wawili, yeye na nani? Na Isaka. Na ukipenda kwa lugha nyingine anajulikana, ndio hiyo taifa linajulikana kama Edom. Maana ni mataifa mawili, Israeli na Edom. Sasa hapa unapoangalia katika hii inatupa mfano wa kutuonyesha wakati ambapo alipokuwa anatoroka. Ujue ameambiwa na wazazi wake, hama, maana ndugu yako anataka kukuangamiza, anataka kukumalizia, maana alikujua kwamba ulimdanganya. Wakati walipokuja wakadanganya babake, na yeye akapokea baraka. Lakini ajabu ni ya kwamba alipokuwa akitoroka, alienda na akafika mahali akashoka, na ni mwendo wa mbali, sio karibu, ilikuwa mwendo wa mbali. Lakini ajabu, alienda mahali aliposhokea, akaenda akalala mahali kwa njia usiku. Na wakati ambapo alipokuwa amelala, maandiko inasema alishukua hata juu akalifanya kama ndio pilo. Na wakati ambapo amekaa pale, kumbe akiwa safarini akitoroka, maana hajui aendako kutakuwaje, ndipo akapata maono au ndoto ukipenda. Akiwa pale anaona malaika wana ngazi imetoka kutoka juu imefika hapa mahali alipo, malaika wanashuka wakipanda, malaika wanashuka wakipanda, na yeye yuko hapa. Alipokuwa arauka, ndipo aliposema yamkini uwepo wa Mungu unaweza kuwa uko hapa na mimi sijajua. Kuna uwezekano kuna maeneo wewe umefika na wewe labda pengine hata karibu ukate tamaa, au pengine hata unakosa kupata mwelekeo, lakini nataka nikuambia kwamba malaika watashuka. Kama kuna njia ambayo hujui, Mungu atatengeza njia ili kwamba uweze kupata ufahamu. This guy from there, he started getting revelation. Ametoroka, lakini sasa ameanza kupata ufunuo ya kwamba kumbe Mungu yuko pamoja naye. Hebu tuweze kuandamana kutoka hapo tusikie kitu gani ambacho kinafuata, maana kuna kitu natafuta pale. Katika aya 20, aya 20, baada ya kutokezewa anaanza kufanya maagano na Mungu. Hakujua kwenye anakokwenda au endako kutakuwaje. Aya 20 nasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, nimekatisha hapo katikati lakini kwa sababu ya muda. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nifae. Hapo chini. I think you jump to 22. Huh?
Wacha nisome hapo kwanza 21 alafu 22. Inasema, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Si mtu aseme amina. Huyu ni mtu ambaye ni kama penye tumeanza mambo mwanzo wa mwaka, au mtoto ambaye anatoka sasa ameenda sijui kama ni form 1 au mnaita nini kwa sasa, na hajui mwisho wake utakuwaje. Sasa hapa anaanza kusema kama iwapo Mungu atampa neema au kibali, aende kwenye anaenda na arudi baadaye, atakuja kurudi kwa babake akiwa salama salamini. Na ikiwa Mungu amemlisha na amemfika nguo, Mungu atabaki akiwa Mungu wake. Leo nauliza, ni wangapi ambapo wanaweza kuweka nadhiri kama ibada ya Mungu? Ati Mungu, hata kama utanibariki na jumba kubwa, hata kama Mungu nitatoka hapa Bubu niende Karen, au nitatoka hapa niende Muthaiga, au nitatoka hapa niende kunaitwa nini, Lavington, au nitatoka hapa sijui ni wapi Ruda, au yale maestate ambayo mnajua, Mungu wewe utabaki kuwa Mungu wangu, na dawama liwe liwalo sitakukana. Leo hii najua kuna mnenaji mmoja alisema katika Mithali, akasema kwamba Bwana, ninaomba usinipe utajiri mwingi, manake kuna uwezekano nikaupata nikakukana nikakutukana, na kuna uwezekano pengine nikawa maskini nikaenda kuimba nikafanya jina lako litukanwe. Akasema naomba unipe vya kiasi vya kunitosha mimi. Mimi nasema hivi, ni kiwango gani ambacho, what is your capacity? Ni nini hiyo ambayo Mungu hata akikupa hautakuwa mjinga? Si mtu aseme amina. Unajua ujinga ni nini? Ujinga ni kumkana Mungu. Yaani umesahau njia za Mungu, unaanza kukaa sasa wa na hata ushughuliki tena, hata kama ulikuwa unaombaga sasa maombi sima haina maana. Leo nataka niseme Yakobo anamwahidi Mungu ya kwamba kama nitatembea na wewe na uniongoze na unielekeze, mwishowe na nipata ushindi, wewe utabaki kuwa Mungu wangu. Si mtu aseme amina. Iwapo mwaka huu kama Mungu atakutembelea atakuonekania, jiweke nadhiri na Mungu ya kwamba Bwana, sitabaduka kwako, kwamba kwako nitakaa, kwako nitaishi, maana nimejua ndiye Bwana wa uzima. Mwambie kama Petro, tutamwendea nani mwingine? Tumejua kwamba ndiye Bwana wa uzima. Even what come may, hata kama Mungu atakuongoza vipi, leo hii ufike kiwango ya kwamba unashopa kama hiyo inatembea huku juu, hautafika mahali pa kusema hiyo kanisa ya Bubu hiyo najua ni ya watu wengine tu, kwa sababu mimi sasa, maana Mungu huku si mahali pangu. Hata kama iwapo Mungu anaweza kukuinua katika viwango vyote, kuna uwezekano ukasahau, kuna uwezekano ukaanza kumkejeli au kumdhihaki Mungu au hata kudhihaki watu wa Mungu. Ufike mahali watu wanaonaga kwamba akipita kama amebarikiwa na gari kubwa, anapandisha vioo ndio watu wasimuone. Yeye waonaga huko ndani, lakini wao wasimuone. Shindwe katika jina la Yesu. Mimi nataka kusema hivi, kama iwapo udanda ndugu, Mungu atakuinua, ubaki ukuwa wewe, na washa Mungu abaki akiwa Mungu. Si mtu aseme amina. Haleluya. Wanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu wakati ambapo alipobarikiwa hakuweza kubadilisha imani yake, hata kama mavazi yake yalikuwa ni ya bei na alikuwa na nguo ambayo ni ya nguvu, hakuweza kubadilisha imani yake au msimamo wake na Mungu. Hakuingiwa na kiburi. Leo nasema si Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Kama iwapo Mungu anaweza kunisaidia nifike kiwango kwamba natembea hata na shopa, hiyo haimaanishi ya kwamba nikiitwa katika nyumba ambayo ni single room hapa, mtu kuna mshirika ambaye anahitaji ya kwamba sitaweza kuingia. Mnajua kuna watu wakifika hiyo hawafiki, badala yake wanatumana. Hiyo inakuambia nini? Kuna kitu ambacho kimejengeka ndani ya kitu kingine tofauti. Na hiyo ndio kitu ambacho Yakobo anasema, hata kama iwapo nitafuka niende kwenye naenda na nirudi, wewe Mungu utabaki ukiwa Mungu. Leo kama utamwambia Mungu ya kwamba hata kama utaniinua, hata kama watoto wangu watakuwa na wawe kitu fulani, Mungu sitakuacha na sitakukana. Sikiliza wazo ya mwisho. Verse number what? Ndio hiyo nilikuwa nataka hiyo.
Verse number 22. Verse number 22 kuna neno pale. Sikia commitment yake. Si maneno tu. Anasema, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Siku hizo hakukuwa mambo ya kanisa. Ni mahali ambapo Mungu anakutanaga na wewe, unamjengea Mungu madhabahu. So hapa mahali alipokutania na Mungu akapaita nyumba ya Mungu. Where you are used kuongea na Mungu na Mungu anasikianga, hapo ndio nyumba ya Mungu. Si mtu aseme amina. So akasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Si mtu aseme amina. Niwaulize hapa, hata kama labda wewe mwenyewe unajua Mungu anaonanga. Ni wangapi hapa wanalianga hapa Mungu awabariki, awabariki, awabariki? Alafu niulize, ni wangapi hapa wakibarikiwa na kukumbukaga kwamba maana amebarikiwa kwamba anaweza toa zaka alete kwa nyumba ya Mungu? Ya some of us ni nadra. Wengine ni kama mzaha. Ukweli. Si Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Hata kama Mungu amekubariki na shilingi 500, si utoe hiyo 50 utoe kwa Mungu useme kwamba Mungu nimeona umenibariki. Kama Mungu amekubariki na 1000, si utoe hiyo 100. Si Mungu kama amekubariki na kiwango cha 5,000, si utoe hiyo 500. Si Mungu kama amekubariki na ngiri 10, si uachilie hiyo ngiri 1. Si Mungu kama amekubariki na ngiri 20, si uachilie hiyo ngiri 2. Na Mungu kama amekupa shilingi 50,000, si uachilie ngiri 5. Na kama Mungu amekubariki na ngiri 100, si uachilie ngiri 10. Mbona hamsemi amina? Yakobo anasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. In other words, ameweka nadhiri ya kwamba ni kweli Mungu kwenye naenda sijui na sijui atakaonipata, lakini kama Mungu utanifanikisha, maana tumeona hapo katika sehemu ya verse number 20-21, kama utanifanikisha, and more so elementary needs ambazo tunasema ni chakula na mavazi. Imagine saa hii anaongea na Mungu, amelala kwa kochia, amelala kwa mawe, si kwa nyumba, ati mahali kuna godoro, amewekelea mawe ndio godoro yake, na anaanza kuona maono yakifunguka hapa, anaona malaika akitoka juu akiteremka chini. Anyway, leo namalizia hapo kwa sababu ya muda, lakini kama maybe next Sunday nitaendeleza na kupambanua zaidi, na Mungu wetu awabariki sana. Thank you.